Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Haya ndo maagizo ya Mungu kwenye masuala ya kutii mamlaka, iwe ni serikali, iwe ni viongozi ambao wamewekwa mbele yako kama Mkristo au kama muumini, kama mtu wa duniani, ukiwa ni msafiri lakini unakuwa hapa duniani bado. Warumi 13:1 mpaka 14, nasoma kwa jina la Bwana. Maandiko yanasema kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamuliwa na Mungu au imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwako. Kuna watu walifanya mema kwenye utawala wakapata sifa. Tunamwona Danieli kwenye utawala wa Nebukadreza, wa Dario na Koreshi. Lakini pia tunaona mwingine ambaye alipata sifa ni Yusufu. Mwingine ambaye tunaona alipata sifa ni Nehemia. Tunaona watumishi wengi pia ambao wanafanya mema wanaweza kujiepusha na uovu, wala hawasumbuliwi. Ndio maana siku moja Yesu Kristo Bwana wakamletea dinari, wakamwambia, je, yafaa tumpe Kaisari kodi? Akasema, ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Kumbuka Bwana Yesu alizaliwa kwenye ukoloni wa Warumi kule Israeli. Warumi ndo walikuwa wanatawala Uyahudi. Kwa hiyo yeye hakujihusisha zaidi na mamlaka. Labda vita yake kubwa ilikuwa ni kwa Mafarisayo, watu wanaoharibu kazi ya Mungu, Masadukayo, waandishi, makuhani, hawa ambao walijua kweli ya Mungu lakini wakawa wanaiharibu, lakini pia waliokuwa wanashikilia mafundisho ya Torati lakini wanashindwa kuelewa unabii ambao ulitabiriwa na yule aliyetabiriwa. Hao ndo walikuwa ni vita yake kubwa na ndo mapambano yake makubwa. Wengi leo wamejitia kwenye vita isiyowahusu, wakijihusisha kwenye mambo ya serikali ambalo si kusudi lako kuumbwa. Labda kama Mungu amekuita ni nabii kwa ajili ya kukosoa serikali au kuongoza serikali, lakini kama hujawekwa kwenye hilo jukumu, wewe kazi yako ni kuhubiri Injili na kutengeneza nafsi za wanadamu ili ziweze kwenda mbinguni na kuweza kujua kwamba hapa tunapita. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walisumbuliwa sana na utawala, walihangaishwa sana na watu mbalimbali, hata Yesu mwenyewe, lakini hakujihusisha na hayo mambo. Ndio maana siku moja Herode alipokuwa anataka kumfuatilia Bwana Yesu Kristo, akamwambia, akawatuma wajumbe wake, akamwambia, mwambie huyo mbweha kwamba leo natoa pepo, leo nahubiri Injili, baada ya siku tatu nakamilika. Ina maana anakufa na kufuka na kuondoka. Yeye hakutaka kujihusisha kwenye mambo ya serikalini. Ndio maana siku moja watu wa kodi walikuja wakamwendea Yesu Kristo, walimkuta Petro, wakamuuliza, je, Bwana wetu, Bwana wako yeye halipi kodi? Akasema hulipa. Basi Yesu alipokuja akamwambia, ehe, nenda kwenye mto kavue samaki, yule atakayetokeza wa kwanza mdomoni mwake toa samaki, amini, toa shekeli, alafu ukalipe nusu ya kwangu na ya kwako wewe Petro. Ikawa hivyo. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 27. Kwa hiyo hakutaka kujihusisha ugomvi na serikali, ila ugomvi wake mkubwa na wapinzani wake wakubwa walikuwa ni wanainjili. Ina maana ndio maana unapokuwa ni mtumishi au muumini, maadui zako wakubwa na vita yako kubwa ni wale wenye imani kama ya kwako, ambao hawataki kutenda haki ya Mungu, ambao wanataka wapotoe Injili. Na huyo ndo adui mkubwa wa Injili, ambaye anaijua kweli ya Mungu lakini anaipotoa ili apate maslahi ya tumbo lake. Sasa ndo hawa watu wakuwa makini nao zaidi, na hata mafundisho yako kama mtumishi umeitwa, usianze kupambana zaidi kwenye vitu ambavyo haujaitiwa. Labda kama umepewa wewe uwe nabii kwa ajili ya kukosoa ni sawa, kwa sababu kila mwanadamu anaitwa kwa nafsi yake na anaitwa kulingana na Mungu. Usije ukafanya kila ambacho Mungu hajakuitia. Ukipata madhara, ina maana mwisho wa mwisho utapata changamoto. Kumbuka mamlaka hizi zenyewe ni za dunia hii, na siku ya mwisho sisi wanadamu ambao tumemkubali Yesu tutaondoka. Sisi wenyeji wetu ni mbinguni, hapa ni wasafiri, tupo kwa muda, baada ya hapo tutaondoka. Tukianza kuhangaika sana na serikali, tukianza kuhangaika sana na kupigana nao, utakuta injili inazuiwa, hata hatuwezi tukafikia watu wengi, na mwisho wa mwisho tutaangamia. Kikubwa zaidi sio kujipendekeza kwa serikali wala kutetea maovu. Unachohitaji ni kujua wewe umeitwa kufanya nini duniani na kufocus kwenye kitu chako, na hapo ndipo utaweza kushinda. Huo ni ushauri ambao utaweza kukusaidia ili usijikute unatengeneza vita ambayo si ya lazima, mwisho wa mwisho ukakuta hata lile kusudi ambalo Mungu amekuitia hapa duniani haulitimizi. Maana anayepambana na serikali, mwisho wa mwisho utakuta yule atakuja kuumia, kwa sababu wale wanajeshi wale wanaweza kukudhuru yoyote, na ukiweza kuangamia kabla ya kutimiza kusudi la Mungu, hiyo ni hasara mbele ya Mungu. Ndio maana Paulo hapa anasema tuitii mamlaka. Tuitii mamlaka. Anaendelea kusema hivi kwamba kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake, lakini sio kwa kujipendekeza. Maandiko yanaendelea kusema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Hata hawa viongozi serikalini ni watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mtu wa aina gani? Yeyote yule aliyepewa mamlaka hapa duniani, awe ni mfanyabiashara, ni mtumishi wa Mungu. Cha msingi ni je, anatumika kwa kweli? Kuna watumishi hata wa Injili wamewekwa, lakini ni waongo. Kwa hiyo kuna watumishi wote, binadamu ni watumishi wa Mungu, lakini je, unatimiza kusudi la Mungu? Hapo ndipo swali linapokuja. Je, unatembea katika maono ya Mungu? Unasimamia haki ya Mungu? Hapo ndipo swali linapokuja. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako na kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Sasa usiwe kiongozi ukawa ni mto kutenda haki, yani unawaumiza watu. Na maandiko yanasema kiongozi yeyote ambaye hatendi haki ni mbaya kuliko nini, na ni chukizo mbele za Mungu. Kiongozi kama kiongozi lazima ujijaji mwenyewe, angalia, je, natenda haki? Kama sitendi haki, nianze kutenda haki. Na wale ambao wanadamu unaowaongoza sasa hawatakiwi kuanza kupambana na serikali. Wewe pambana na kusudi la Mungu, na kama ukipambania haki, ukisimamia haki, angalia unaenda kulingana na sheria, ili usije ukapambana na sheria alafu ukajikuta unaondoka na unaacha kusudi lile la Mungu. Lakini pia naendelea kukushauri na kukwambia namba 5, kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila ni kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Kwa hiyo kulipa kodi ni lazima na sio ombi, na ni kitu cha msingi, kwa sababu na wao ni watumishi wa Mungu ili waweze kuendesha mfumo wa utawala kwa mwanadamu hapa duniani. Lakini 7, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu mpe hofu, astahilie heshima mpe heshima. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana kupitia kinywa cha Paulo, kusoma Warumi 13 mstari wa 6 na wa 7. Lakini pia anakuambia kwamba msiwiwe na chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote imejumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, na mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote. Lakini namba 10, pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Kwa ukiona haujamfanyia jirani yako mabaya na Mungu hujamkufuru katika kumchukiza, basi wewe umekamilika na wewe ni mwenye haki. Ina maana unaishi kwa imani. Mtu anaishi kwa imani yenye matendo ni yule anaishi kwa upendo wa Kristo kwenye maisha yake. Lakini pia anaendelea kusema, naam, tukiujua wakati kwamba saa Ya kuamka katika usingizi imekwisha kuadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Kumbuka sasa hivi wakati wa wokovu umekaribia. Yesu Kristo anakaribia kuja kulichukua kanisa lake. Na kanisa ni nini? Kanisa ni watu, sisi, sio jengo. Ndio maana wanafunzi walivyomuuliza, je, waliona jengo hili Bwana Yesu? Akasema, nawaambia halitosalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Kwa kanisa au bibi harusi ni wanadamu sisi hapa ambao tulinunuliwa kwa thamani kubwa na damu ya Yesu ili tujitakase, tutakase miili yetu, ili Yesu akifunuliwa tuwe na ujasiri wa kuingia mji mtakatifu na tuwe na ujasiri wa kuokolewa na kunyakuliwa na kufufuliwa na kupata uzima wa milele. Lakini pia maandiko yanaendelea kusema, mstari wa 12 anasema, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Hilo jambo lizingatie. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulevi, si kwa ulevi, si kwa ulafi. Kama ni mlafi, kama ni mlevi, kama ni fisadi, kama ni mwasherati, kama ni mgomvi, una wivu, basi yavue hayo, alafu mvae Kristo, wala usiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima ndo vinavyomkosesha mwanadamu kumpendeza Mungu. Usipobadilika leo rafiki yangu, mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.